Ya habari za saizi, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu mpya ya MTAKAMA Online. Ya leo nataka kushare na nyie kitu kipya na kitu kizuri sana. Leo nitaenda kuonyesha ni jinsi gani ya kuweza kuweka mafolda yako au faili yako au miziki yako katika sehemu nzuri, na maana jinsi gani ya kuweza kuyaweka password mafaili yako au nyimbo zako. Sasa unatakiwa uwe na kitu kimoja wanakiita winrar. Hichi hapa kama unachokiona kinaitwa winrar. Niandikieni kwa vizuri hapa muweze kuona vizuri. Kinaitwa winrar. Ni njia rahisi sana na ni simple. Kinaitwa winrar. Inaitwa winrar. Yeah. Aka ni ka software ambako hakauzwi wala hakana gharama yoyote, ni kukadownload tu, wala hakana MB nyingi sana. Kanaitwa winrar. Akamzani nakaona ni ka software kadogo sana ambako kanakuwezesha wewe uweze kusave au kuweka password mafaili yako. Cha kufanya, right click katika screen yako, uta right click, then right click utaenda sehemu kuandikia new, utaenda mahali kuandikia winrar zip archive, then uta click, itatokea ka folder ka winrar. Then unaweza uka rename jina unalopenda wewe, unaweza uka rename. Mimi nita rename jina langu nalotaka mimi, nita rename kwa mfano tu, nime rename hivi, then nitafungua. Kishafungua itafungua kama hivyo. Sasa then nitakuja kuadd, nita add, nakuja add hapa juu, nita add, nachagua faili langu nataka niweke password. Kwa mimi nitachagua labda nataka niweke hii movie hapa au muziki hapa, nitaweka password, nita click, then nitakuja nitaweka okay. Nitaona katika maelezo ameniandikia set password. Kwa mimi nitaenda nita set password, nitaandika password yangu naitaka, nitaandika password yangu naitaka, then nitakuja kama vile una confirm na re-enter password, unarudia tena. Ukishamaliza hapo, unakuja unaweka okay, utaweka okay, utaweka tena okay. Kwa hiyo inakuwa na calculate archives. Kwa hiyo ukija huku tunakuja tunahakikisha, je, ni kweli password yetu imekaa. Kwa hiyo tunalifungua ili folder letu ambayo tulirename la winrar, nalifungua, then tunaenda kuna ilio kufungua ile video yetu, tukuandikia eka password. Kwa hiyo utaweka ile password yako ambayo tuliweka mwanzo, then utaandika, utaenda click okay, then itafungua kama hivyo. Kwa hiyo asante sana kuwa pamoja katika channel yako ya MTAKAMA Online. Usiache kusubscribe channel yako nzuri sana ya MTAKAMA Online.